Adhima, ina fadhila kubwa. Tauhidi ina fadhila kubwa kubwa kubwa. Wa atharun hamida, na athari zake ni nzuri sana. Fa khairu dunya wal akhira, tena athari hizo bora duniani na kesho akhira. Min fadhaili tauhidi wa thamaratihi, miongoni mwa fadhila za tauhidi na matunda yake. Wa min dhalika ma yati, awalan at-tauhidu yaghfiru Allahu bihi dhunuba wa yukaffira bihi sayiat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia tauhid inakuwa ni sababu ya mtu kusamehewa makosa yake na kufutiwa yote yale madhambi yake kwa ajili ya tauhid. Fa fil hadithi al-qudsi, katika hadithi al-qudsi, an Anas radhiyallahu anhu yarfa'uhu, Anas raha za Allah zimwendee, anaipeleka na kuinyanyua moja kwa moja hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anas yasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee akisema, qala Allah, anasema Allah, na anayesimulia mtume kutoka yale anayepokea kutoka kwa Mola wake, anasema ya ibna Adam, ewe mwana wa Adamu, innaka, hakika yako wewe, ma da'autani, haujapata kuniomba, warajautani, na ukanitaraji wakati wowote ukaomba na ukataraji kwa kutoka kwangu mimi msamaha, ghafartu lak, nitakuwa nakusamehe hapo hapo utakapokuwa umetaraji. Ala ma kana fika, hata katika ile hali ulionayo ukiniomba na ukataraji na ukatamani ya kwamba msamaha utatoka kwangu mimi nakusamehe, wala ubali wala sijali chochote kabisa, siangalii madhambi yako yanafika kiasi gani. Yabna Adam, ewe mwana wa Adamu, lau balaghat dhunubak, laiti madhambi yako yatafikilia anana samai, katika kingo za mbingu, ikaenda madhambi yakaenda hivi yakaenda, yani yakajaa kutoka chini mpaka ardhini, yani kutoka ardhini mpaka mbinguni madhambi yako umeyatenda. Thumma astaghfartani, kisha ukaniomba mimi msamaha, ghafartu lak, mimi nitakusamehe, wala ubali wala wewe wala hili sitajali mimi kusamehe. Ya ibna Adam, ewe mwana wa Adamu, innaka law ataitani biqurabil ardi, hakika wewe ungelinijia mimi na madhambi yaliyojaa yaliyofika paka mbinguni, mawinguni, khataya yaliyofika madhambi paka mbinguni. Thumma laqaitani, kisha tukakutana, ukakutana na mimi, la tushriku bihi shay'a, hunishirikishi na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, hata haya makosa yako yaliyojaa kutoka ardhini mpaka mbinguni yakaenea mpaka mawinguni, mimi nitakusamehe, lakini kwa sharti usinishirikishe na kitu chochote. Angalia faida za mtu wa tauhidi muwahid, jinsi gani malipo yake na jinsi gani atakukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa jazau tauhid, haya ndiyo malipo ya tauhid. Anna Allah azza wa jalla yaghfiru bihi dhunuba, Mwenyezi Mungu mshindi na mtukufu anasamehe makosa. Mahma yakunu linsanu faala min khataya wa maasi, vyovyote mwanadamu atakapokuwa amefanya makosa, madhambi na maasi, Allah anamsamehe. Mahma yakunu linsanu faala min khataya wa maasin lillahi azza wa jalla, kamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, yaghfiru lahu insha Allah. Allah akitaka anamsamehe, ay yaghfira lahu, yeye mara moja anamsamehe. Idha ata bitauhidi, lakini kwa sharti aje na tauhidi, awe ni muwahid, alikuwa anampokesha Mwenyezi Mungu katika dunia, alikuwa yuko mbali na shirki, alikuwa yuko mbali na vyote ambavyo vinamtoa katika akida, alikuwa yuko ndani ya tauhidi vilivyo. Ashabul kabair, wale wenye madhambi makubwa, Alladhina matu ala alkabair, waliokufa na madhambi makubwa ya zinaa, dhambi ya zinaa, ya unywaji pombe, yani madhambi yale makubwa. Walam yatubu minha, na hawakutubia katika madhambi hayo. Tahta mashiati llahi, wako katika uangalizi wa Mwenyezi Mungu. Na hii ndio akida ya Ahli Sunna wal Jamaa. Muwahidi mwenye tauhidi akifa na madhambi hajafanya tauba, kinyume na shirki, yuko katika nini? Mashiat Allah, uangalizi wa Mwenyezi Mungu. Inshaa ghafara lahum, akitaka Mwenyezi Mungu atawasamehe wao, wa inshaa adhabahum, na akitaka atawaadhibu. Walau adhaba Allahu azza wa jalla sahiba almasiya, laiti Allah atamwadhibu yule mwenye masia akamwingiza motoni, hal yakhludu fi nar, je, anaweza kukaa motoni milele muwahid pamoja na madhambi yake? Idha mata ala tauhidi, akifa na tauhid, aljawabu la yakhludu fi nar, hatokaa milele, ataingia kisha atatoka. Hii ndio faida ya tauhid. Na hapa nataka nikusimamishe kidogo, akida ya Ahli Sunna wal Jamaa inatofautiana na akida za nini? Za tawaif, makundi mengine. Wako wanaosema murtakibul kabair idha mata ma kabiratihi mukhalladun fi nar. Wako katika kundi la watu mwenye madhambi makubwa akifa hajafanya tauba atabakia milele motoni. Sisi tunasema la. Wengine wanasema ni kafiri amekufuru moja kwa moja. Sisi tunasema la. Sisi tunasema huyu ni mu'minun asin, mu'minun fasik, mu'mini fasik. Huyu ni nani? Ni fasik. Lam yasil ila haddi al-kufr, hajafika kwenye ukafiri. Madhali ana tauhid na hajafa na shirki. Idhan at-tauhid yamna'uhu min al-khulud fi an-nar, tauhid inamzuia mtu kukaa motoni milele. Hatta naam, tauhidi inamzuia kukaa mtu motoni milele. Yani ile tauhidi ulionayo pamoja na madhambi, ukiingia motoni ukai milele, kwa sababu una tauhidi. Utaadhibiwa baadhi ya masiku, Mwenyezi Mungu kuna siku akutoa, na inamaanisha hivyo. Hatta lau dakhala an-nara, hata kama ataingia motoni,